Oya, mkono wa adhabu. Yo, tunasababisha maajabu. Kuna mwanetu hapa hivi timu WCB. Licha ya timu WCB ni mwana mmoja ambaye anaikubali sana familia ya Diamond Platnumz. Kuna Diamond mwenyewe, afu kuna Bi Sandra. Kuna mwanae anaitwa Naseeb Junior, afu kuna Zuchu. Bwana, kuna kipengele kingine kinakuja mitai hapa, anaitwa Tiffah Dangote. Bwana, bila kusahau timu WCB nzima itakuja kujaa kipande hiki.
Bei mbaya.
Bwana, tatu kali, bei mbaya, bei kali, bei ya unyama. Bwana, Diamond nakudai. Nakudai hela zangu Diamond. Niletee. Shady Tattoo in the house. Bwana, tumefanya kitu kingine. Tumeongeza picha. Familia imekamilika. Tumeongeza picha. Nani kama mama Bi Sandra? Sandra. Alafu tunakuja kwa huko hivi forever in my heart Diamond Platnumz. Yo, bwana. Nimetisha, nimetisha. Tuko na mwanangu Loi hapa. Loi, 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 Loi. Yo, so poa, so poa.
Hii ni story kutoka Kahama. Bwana, moja kati ya story kubwa sana. Nimekuwekea hiyo video hapo mwanzoni, unaweza ukaniambia pia kwenye sehemu ya comment. Wewe una mapenzi ya kiasi gani na msanii wako? Moja kati ya kitu ambacho amekifanya huyu jamaa wa Kahama ni kitu poa sana. Jamaa amechora tattoo. Unajua kuna kuchora tattoo, tumeona watu wengi sana wana trend, wanachora tattoo ambazo zinakuwa zina wasanii ambao wanawakubali. Lakini licha ya kwamba jamaa ni shabiki tu wa WCB, ila yeye ni shabiki wa Diamond kindakindaki, kwa sababu kwenye tattoo ambazo ameweza kuchora bana, hapa kamchora Diamond mwenyewe, Diamond Platnumz, alafu akamchora mama yake na Diamond Platnumz, akaona haitoshi akamchora Zuchu, akaona haitoshi pia akamuongeza mtoto wa Tanasha Donna, si ndio? Nasib, mmoja kati ya mtoto ambaye alileta taa fulani hapa nchini Tanzania. Huyu jamaa nimejaribu kumcheki, jamaa yuko Kahama. Tutakuletea story yake hapa, tumefanya naye interview, moja kati ya interview ambayo huenda utaipenda zaidi. Huyu jamaa nimeshindwa kuelewa, nikasema acha nikusogezee hii story na wewe pia mtazamaji wa Bongo Touch tuweze kushare hapa. Haya ni mapenzi ya aina gani? Kwa sababu baada ya kumpost kupitia ukurasa wangu wa Instagram, watu wengi sana wamekuwa wakimtukana, wamemtukana jamaa, katukanwa sana kwa sababu watu wanajiuliza, unashindwa kuichora familia yako, unaenda kumchora Diamond Platnumz, unamchora Tanasha, unamchora Zuchu. Hii ni nini? Ni kama watu hawajapenda kuona jamaa akiwa amefanya kitu kama hicho. Lakini acha nikwambie tu kwamba Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram official kabisa ameweza kuonyesha kwamba nyinyi ambao mnamtukana si kitu, si chochote. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz bana, ameweza kushare hiki ambacho ameweza kukifanya huyu jamaa. Yaani moja kati ya love kubwa sana. Unajua kuna upendo ambao mashabiki wasanii wanatamani kuona kupitia mashabiki zao. Hasa huyu ni moja kati ya shabiki ambaye huenda amemkonga nyoyo Diamond Platnumz. Ameweza kumpost kupitia Insta story yake afu akamtag. Imagine Diamond Platnumz ana zaidi ya followers milioni 10 kwenye page yake ya Instagram. Kaweza kumtagi jamaa alafu kaposti picha yake inaonekana clear kabisa jinsi ambavyo ameweza kuiweka familia yake hapa, akiwepo kawatagi pia, kamtagi Mama Dangote. Kwa hiyo naye pia Mama Dangote atamweka jamaa, atamposti. Lakini pia ameweza kumtagi Official Zuchu, ye mwenyewe kajitagi na Tanasha Donna, kwa sababu Naseeb Abdul bado ni mtoto, kwa hiyo akaweza kumtagi Tanasha Donna. Kwa hiyo hata Wakenya pia wataona love ambayo Diamond Platnumz ameweza kuionyesha kwa shabiki ambaye amechora familia yake nzima. Unajua Diamond Platnumz mwenyewe ameshindwa kuelewa kwa sababu mpaka ameamua kuposti vile ambavyo media zinaandika kwamba shabiki amemchora Diamond Platnumz, amechora familia ya Diamond Platnumz. Unajua kuna kumchora Diamond Platnumz kwa sababu unampenda, lakini mchizi ameamua kuchora familia nzima. Tuzungumze kidogo. Wewe unaweza, unajua kuna mashabiki afu kuna mashabiki maandazi. Sasa wewe uko wapi? Kwa sababu huyu jamaa ameonekana ni shabiki kweli kweli. Shabiki ambaye ana upendo, shabiki ambaye ameguswa na hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Komasava huenda amemgusa sana. Ameona Haitoshi tu kumchora Diamond, kama nilivyokuambia wengi wamewachora wasanii, lakini hiki alichokifanya jamaa ni cha kipekee kwa sababu amechora familia nzima ya msanii Diamond Platnumz. Sasa comments ambazo amezipata kiukweli mimi zimenifanya nitengeneze history kwa sababu watu wamemtukana sana, yani wamemtukana sana. Natamani nipitie comment ili na wewe pia uweze kupata kile ambacho watu wamekisema, na wewe pia uniambie kwenye sehemu ya comment kile ambacho unataka kukisema baada tu ya kumuona huyu jamaa ameweza kuchora tattoo za familia ya Diamond Platnumz. Kwa sababu ukisema tu tattoo ya Diamond Platnumz unakuwa unakosea. Huyu jamaa kachora familia nzima. Comment zimekuwa ni nyingi sana, kwanza kupitia ukurasa wake yeye wa Instagram, lakini pia kupitia posti mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa kupitia peji mbalimbali za udaku. Hii hapa ni moja kati ya video ambayo mimi nimeposti kupitia peji yangu, na comment ambazo zimeweza kutokea hapa bana zimekuwa kidogo zimenifanya mimi niweze kukuletea hiki ambacho jamaa ameweza kukifanya. Sasa watu wanasemaje? Comment zaidi ya 100 hivi. Mwingine akasema huu ni upuuzi, unaacha kumchora mama yako na watoto wako unakuja kumchora msanii. Akasema wajinga wengi wanapata, akasema kwamba wajinga ni wengi, anapata faida gani kuchora tattoo ya familia ya Diamond Platnumz? Yuko sawa sana, mie nimependa. Anasema yeye amependa jinsi alivyokifanya. Mwingine amesema Diamond Platnumz atamtafuta, atampa vihela, vitaisha, atabaki na matatu yake mpaka kufa. Mwingine akasema anayechora tattoo, wanaochora tattoo hawana, anasemaje hapa? Nini hawazi, huyu comment yake ni mbaya kidogo. Huyu anasema ana utindio wa ubongo, familia ya Diamond Platnumz ikusaidie nini? Kwa mfano hiyo hivyo vipesa ulivyochora upuuzi, bora ungesaidia jamaa yako yeye. Mwingine akasema kwamba wengi wanaweza hizi, pengine huyo jamaa hazimtoshi, ila anacheza na fursa. Hapo ni ngumu Diamond Platnumz kuona hiyo na akakaa kimya, lazima tu kutakuwa kuna chochote kitu atapata. Kwa hiyo mjini akili. Huyu unaweza nikamuelewa kidogo. Mwingine kasema wanangu wa kiume, mimi mama yenu, anasema tafuteni pesa, acheni kufanya mambo ya kujipendekeza kwa watu. Kujichora huko ndio upate msaada, na Diamond Platnumz alivyokuwa na sura. Mwingine kasema hii ni kipimo tosha cha ukosefu wa ajira kwa vijana, anategemea kufanya hivi ili hii klipu imfikie Diamond Platnumz, labda anaweza akampa chochote. Kwa kweli serikali, angalieni ni jinsi gani mnaweza kutengeneza ajira kwa vijana. Yo. Huyu katukana. Mwingine anasema kwamba ukisikia uvivu wa kutafuta hela ndio huu. Sasa akili yake ilimwambia akachore hivyo tu, wahusika wakiona atapata pesa. Na wameona na wameshamposti. Mwingine akasema kazi hana, fanyeni kazi vijana, kuna mashamba yapo, mnaweza mkaenda mkalima, mkapata kidogo, mkapata chakula. Mwingine akasema bangi, sukuma wiki. Mwingine akasema katukana. Kiukweli wengi hawajafurahishwa, ni wachache ambao wameelewa jamaa alichokifanya. Wewe pia una nafasi ya kuniambia kupitia sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya jamaa kutoka Kahama, shabiki kindakindaki, shabiki wa damu. Nimemkubali sana jamaa. Nitakuletea hapa feedback yake baadaye. Endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.